Moja alisema kwamba ilikuwa hatua mbovu zaidi kwa Raila Odinga ama kwa Rais William Ruto kumshirikisha tena Raila Odinga, na kuna wale pia wanahisi huenda karata hii haitadumu mpaka mwanzo Linturi kusema vile.
Unajua Raila Odinga ni kiongozi ambaye amefahamika sana kama the leader of opposition. Na Liz, hili ni jambo ambalo kama nchi lazima tukae chini na tutatue, kwa sababu unakumbuka kutoka 2007 ile National Accord, Raila aliweza kushikana na Kibaki. Kutoka 2012 mpaka kutoka 2015 ile term ya pili ya Uhuru Kenyatta, Raila Odinga akashikana na Uhuru Kenyatta. Saa hii juzi Raila Odinga ameshikana na William Ruto, na hilo ni changamoto ambalo lazima tuangalie kama nchi na tuangalie katiba ya nchi hii. Liz, ndio hii mambo ya handshake, sijui nusu mkate, iweze tuipoteza kwa nchi hii. Lazima turekebishe katiba ya nchi hii na tukue na ofisi, an office of the official leader of opposition. Saa hii tukiongea kwa nchi hii hatuna opposition. What we have is a majority government and a minority government. Ndio nchi hii demokrasia yetu iweze kusimama. Tukuwe na proper oversight in this country. Lazima turekebishe katiba ya Kenya and we create an office of the leader of official opposition. Kwa sababu Liz, Rais William Ruto alishinda Raila Odinga na kura 200,000. Hata kama ni wewe ulishinda na kura 200,000, huwezi kaa nje kwa baridi.
Wewe mwenye ulikuwa unashindana na yeye ulimshinda kwa kura ngapi?
Nilimshinda na kura 10,000.
Saizi unaongoza na yeye?
No, huyo aliingia serikali baadaye. He is currently the senator kwa sababu ya by election.
Ndio maana Wakenya wanauliza why is it then tunakwenda kupiga kura na then after kura lazima watu kuwepo na nusu mkate ama ushirikiano.
One is the reason why tuko na hiyo ni kwa sababu ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa namba 2 is not anything in the country. It is a winner takes it all. Yaani ukishinda unachukua kila kitu. Huyu mtu ambaye alikuwa namba 2 ako na wafuasi kiasi fulani ambao wanamfuata nyuma. He has support of millions of people ambao wako nyuma yake. So usipoweka hiyo ofisi ya leader of official opposition, huyu mtu atakuwa kwa baridi. Na kama ni mtu ambayo hana ile uvumilivu, angetaka kupata ile trappings of power.
And that is why it's a democracy.
So no, to create, kwa sababu kila mtu si sawa.
Constitution yetu na taifa letu ni demokrasia.
Ukiunda sheria, you must anticipate the best and the worst. Ya kwamba if we have a leader of opposition ambaye angetaka kukaa pale as a leader of opposition na kufanya ile oversight yake bila resources ama bila chochote, sheria itamuaccommodate kwa njia gani? So my proposal is, one, turekebishe katiba. We create that office of the official leader of opposition.
Kulingana na NADCO.
Yes, huyo namba 2 akuje bunge, akuwe leader of opposition. Apewe resources, aweze kuform ile inaitwa shadow cabinet yake, aweze kucriticize serikali akiwa ndani ya bunge.
Ujio wa Matiang'i tulimuona na tunamuona akipigiwa debe. Hili ndilo swali langu la mwisho.